Sasa wewe unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii, alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao. Ukienda kwenye vikao utapata majibu. Kwa sababu ngoja niwaambieni ukweli, hatuwezi kuwa viongozi unasubiri kiongozi mkuu anakuja mahala, wewe ndio unaenda pale, alafu ukienda pale unampachikia neno. Sasa hawa ni watu wenye heshima, njoo kwenye kikao, jenga hoja kwenye kikao, mkitoka hata ile jingine hili hata la kuweka taa limesemwa. Sasa msitafute umaarufu wa kijinga wa kutaka kupata sympathy ya public wakati wewe ni kiongozi. Mimi bahati mbaya nimenyoka. Unajua Wasukuma na Wamasai hatuna tofauti. Ukienda kwa Wachaga na wenyewe wamenyoka. Tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja. Na ndio maana Gambo ungehudhuria kwenye vikao haya yote usingekuja kuulizia hapa hadharani ili uonekane kwamba unatetea wananchi. Serikali ya Daktari Samia inatetewa na kila mwananchi na viongozi wote walioko serikalini ni jukumu lao kusimamia hilo jambo. Hata ile jambo la pili la ile barabara imetoa majibu. Hata kwenye kikao cha chama ametoa majibu Mheshimiwa Waziri. Hebu angalia mbunge mwenzako kaomba hela, kashukuru, kaongelea na wananchi ambao wanadai fidia, ambao ni jambo ambalo tayari waziri wetu ameshapewa taarifa na kwenye kikao alisema, hata kwenye kikao cha bodi alisema. Kwa hiyo nitamaliza viongozi kwenye huu mkoa, mimi nikiwepo, liongee jambo ambalo tumeshakaa kwenye kikao, tumeshapata mwelekeo, njoo nje lisemee bwana, wewe utaongea hiki, lakini kuja kutengeneza story hapa kwenye public, tabia hiyo mimi kwangu sipendi.